Ndio maana kuna mtu unanisikia, unapokuwa kwenye maombi ya kufunga, baada ya kumaliza maombi ya kufunga unaona vita inaongezeka, au unapotaka uingie kwenye maombi ya kufunga unakuta vita imekuwa ni kubwa, maadui ndio kwanza wamekuinukia, nyumbani hakueleweki, magomvi yamekuwa, watoto wanakusumbua, hiki na kile, madeni, changamoto aina ile, unasema bora hata nisifunge, bora hata niache kufunga. Hivyo vyote vipo kwa ajili ya kukupima, kukuzuia ili ushindwe kufunga na kuombea kwa jina la Yesu. Hata wakakuinukia wakasema tunakunyima hiki na kile, tunakupinga kwenye hiki na kile, oh, simama kwenye imani yako, funga, omba mpaka umeona majibu. Sema amina. Usikatishe mfungo wako kwa sababu ya majaribu yaliyokuinukia. Usikatishe mfungo wako kwa sababu ya vita ambayo imesimama mbele yako. Unahitaji kujua shetani anaweza kutumia yeyote ili kuweza kukupiga wewe. Shetani anaweza kutumia mtu yeyote ili kuweza kuleta upinzani na juu yako. Biblia inasema kwamba imetupasa kuzijua hila za nani? Shetani ana hila, anaweza kutumia yeyote ili kuweza kukuzuia. Anaweza kutumia chochote ili kuweza kukuzuia. Kuna watu wamezuiliwa na wazazi wao kufikia hatima zao. Kuna watu wamezuiliwa na watoto wao. Kuna watu wamezuiliwa na waume zao, wake zao, ili kufikia hatima zao. Ninakuombea kwa jina la Yesu, hatima yako isizuiliwe na yoyote. Hatima yako isisimamishwe na yoyote. Haijalishi nani atasimama kuzuia hatima yako, wewe ukapenye kwa jina la Yesu. Wewe ukavuke kwa jina la Yesu. Oh, hatima yako isizuiliwe na yoyote katika jina la Yesu. Sema amina. Wanaweza kuinua.